Mimi naamini ni uoga tu, sio kuwa na sababu ya msingi, kwa sababu we are all human, wote tuna akili zetu nzuri timamu sana. Haimaanishi kwamba mzungu ana akili zaidi yetu, labda ni uoga wa kuogopa tu rangi, rangi ndio zinatubabaisha. Lakini to me, I believe in reality, we are better than them, we are smarter than them. That's what I believe. Ndio maana always ukikutana na mtu mweusi ambaye ni kichwa, ana uwezo mkubwa kiakili, amevumbua vitu fulani, amegundua kitu fulani, au amekuwa profesa kwenye area fulani, always they will take him kumoffer anything possible kumfanya ahame nchi, ahamie kwao ili wakamtumie. So we don't have a reason why to treat wao kwamba they are so special than us. That's my view.
So huoni kama ni maybe ni ile mentality ya uslave bado iko ndani yetu?
Very true, very true. Mentality ndio inayotusumbua hiyo.
Yaani kama vile bado tunajiona tuko chini yao.
Yes, for no reason. Enzi hizo za kujiona tuko chini yao zitakiwa ziishe toka enzi hizo za zamani za ukoloni na nini, ila tumeendelea kuzishikilia tu.
So the problem is actually within sisi wenyewe, si ndio?
Yes, tatizo ni sisi wenyewe. Mtu anapokuona hufai, it doesn't mean kwamba kweli wewe haufai.
Pia nahisi woga unaongeza, woga unachangia.
Lakini kwa nini mtu aogope?
Basi tu yani nahisi vile tulivyo, kwa sababu kwa wale tunaoishi nje ya nchi tunaona jinsi gani wenzetu wanapiga hatua, ushanifahamu kama wa Nigeria, Wahindi, kwa sababu wameondosha ule woga ambao wote nao pia walitawaliwa na wazungu. Lakini kwetu sisi bado, hasa Waafrika, bado tunayo ile mentality ya kuwa bila mzungu hatuwezi kufanya kitu, kitu ambacho yani kwetu sisi kinaturudisha nyuma somehow. Ukiangalia yani watu wengi utakuta wameishi nje 20, 30 years, wana watoto, watoto wao tayari wameshakuwa wakubwa, lakini bado wanawalea katika yale malezi ya kuwa huwezi kuachieve more than kuwa mtu wa kawaida, aidha ubebe maboksi, aidha uwe msafishaji. Yani hukuti watu pengine wa Tanzania ni wachache sana, yani zaidi ya kwa sisi sasa hivi tuwe tunapiga hatua ile ya kuwa okay, tuko huku tayari tumeona, lakini bado tunao ule woga. Mimi nahisi ni woga unaotusumbua sana.
Basically mi naona kama mtu ameishi kwa hizi nchi zao, then mtu anaona hakuna cha kuogopa. Na pia I think East Africa hiyo point ya kuwa hata watoto wenye wamelelewa huku watu wanawafanya, yani wazazi wao wanawafanya kwamba you can't be anything better, hiyo ni mostly I think na maybe East Africans. Maanake ukiangalia West Africans, watoto wenye wamelelewa huku they have very nice jobs, most of them. Manake I think wamefunzwa ile kupambana, yani na wanaambia usiogope, usiogope chochote. Manake hao wazungu si eti wako werevu kutuliko, tuseme wao wana opportunities. Yani huku si kama kule kwetu. Kwetu ni corruption, ni corruption. Yani hata kama wewe ni mwerevu vipi, hata ukisoma kupata kazi kama una vitamin B then ni shida.
Na kama huna mtu unomjua, unajua Afrika, kama huna mtu unomjua, yani point ninayoichukulia, unaweza ukakuta pengine kama Germany na nchi nyingine tayari wa East Africa tayari wanainuka, lakini ukija kama Uingereza ni wachache sana ambaye utasikia kwa mtu fulani bwana kafanya kitu fulani. Wengi wao bado yani tunahisi ile kwa, unajua mtu ukikaa ukiongea, mi mtoto wangu pengine nampeleka drama school au nampeleka kwenda kujifunza tennis, watu wanakuhisi kama vile mjinga fulani, lakini ukikaa ukiangalia sasa hivi ni mambo ambayo yana make people grow.
Yeah.
Umenielewa eh? Sasa kwetu sisi bado tunayo ile kwa mpaka tuone labda sasa hivi kwa kuwa tunahisi Samatta ameanza kucheza football, pengine na sisi tutakuwa motivated kupeleka pengine watoto wetu kwenye clubs na mambo kama hayo. Lakini watu wengi mtu utasikia kwa nakwenda kazini, sina nafasi, sina hivi. Kwa hivyo yani tunajituma sana, yani tunajituma ile kwa okay, nataka nifanye kazi, Nijenge Afrika. Kujenga Afrika ni kitu chingine. Ukiwa na watoto, mi nahisi kwanza unawafunza watoto wako ile kuwa empowered, kuona kuwa no, I can speak up na naweza nikastand na naweza kuwa kitu chochote, kama ni millionaire, kama ni billionaire, kama ni daktari, kama nataka kuwa mcheza sinema, hakuna kitu cha kuogopa, umeelewa?
Yeah, hakuna kitu cha kuogopa.
Sasa kwa sisi kwa sana mimi ninavyoona, yani kwa huku nilipo mimi na watu wengi ninawafahamu, watu wengi bado tunazo zile kwa yani mimi mtoto wangu no, nataka asome, akimaliza kusoma basi tu atafanya kazi yoyote tu, atakuwa daktari, atakuwa hivi. Sawa, kuwa daktari ni big deal, sio kama nini, lakini ina consume time, umeelewa? Na ukiangalia hiyo time ambayo kwa sisi wa Afrika yani kwa mabadiliko ya mambo nje za nchi, unakuta kwa bora tu yani ujaribu everything, yani ile wenyewe wanavyo nini wazungu, yani sisi tunaogopa basi tu, lakini wala mbona wako kawaida tu, tena ni wazee.
Yeah, ni kweli venye unasema, na pia ukiwapea watoto chance ya kuwapeleka kama hivyo football ama tennis ama ana join anything, unampea chance ya kupanua akili kufikiria nini chenye kinaweza nifaa in the future.
Yeah.
Yeah, lakini
Lakini mimi yani katika kitu ambacho sasa hivi naona ambayo ni point, unajua sisi wa Afrika bado tuna ile kuwa mzungu akisema kitu tunampa 100% kwa yuko right, umenifahamu?
Yeah.
Yani kama ile hatujiamini, kwa sababu woga tuko nao, lakini pia ile kujiamini tunahisi kuwa kila kitu atakachokisema mzungu ndio kitu ambacho tunataka, ndio lazima tukifate. Lakini sasa tukikaa tukiangalia sisi wenyewe tuna mali hafi nyingi, tuna uwezo yani, kwa sababu ukikaa ukiangalia kama hivi siku za karibuni nilipoona yule Tanzania Masai alochukua nini hizi Tanzanite, yeah.
Zile mawe.
Kwa hivyo yani ni kitu ambacho kinakupa hope kuwa okay, yani ni kitu ambacho tunaweza tukafanya sisi wenyewe, kuiuzia serikali, kufanyia mambo kama hivyo. Lakini mwanzo tulikuwa sisi hatujui kama tunawatajirisha watu wengine, wakati sisi wenyewe tuungane, wa Afrika tuungane, iwe kama yani bara la Ulaya lilivyo. Bara la Ulaya lilivyoungana, wamekuwa wana strength kubwa. Sasa kwetu sisi kwa kuwa ile hatutaki bado, tunahisi kuwa no, nataka msaada, nataka hivi. Kwa hivyo na viongozi wetu nao wanazidi kutuona ile kwa hawa binadamu sisi tutakavyowaendesha ndivyo watakavyokwenda. Lakini ukweli tunaweza, yani mi naamini kwa Afrika tunaweza.
Lakini mjue viongozi wetu wanatuona sisi ni wajinga juu wao kila kitu, hata wao hata banki zingine wako nazo huku Ulaya, wakigonjeka wanakuja hospitali Ulaya.
Yeah.
Kasoro hii wakati ya corona ilikuwa ni nzuri kabisa, maanake hakuna kuondoka. Lakini
Ni somo kwao.
yeah, but kwa kweli mi sijui kwa nini sisi viongozi wetu hawapendi kudevelop Africa. Manake Africa is it's actually the richest continent kwa dunia, lakini bado sisi ni the poorest people. Tuko na kila kitu, wazungu wanakuja wanatupora, lakini bado sisi maskini.
Yani
It's so so sad. Sijui kwa nini yani, sijui what people can do to change. Manake unajua viongozi wetu they don't have any problem yani, wao wananchi wa kawaida ndio wenye shida.
Mimi nakaa yani hukaa saa nyingine nikafikiria, nasema unajua sisi hatuamini ile kwa mwanamke anaweza kuongoza nchi, lakini naamini wakitokea viongozi wanawake Afrika wengi, wanawake wakiji empowered na wa overpower wanaume, basi wanawake watapiga hatua, kwa sababu unajua wanaume wako somehow ni selfish, yaani anachokijua yeye na nataka nijenge nyumba nzuri yangu, nikae niwe na kimada pembeni, najijua nafanya yangu yangu yananiendea, nikimaliza wala sijali. Kwa hivyo utaikuta hatua anayoipiga ni ndogo kuliko ile hatua utakapoona kwa kiongozi mwanamke anaongoza sehemu. Tuchukulie mfano kama Kisarawe.
Yani kama mimi nilikuwa hata sijui kama kuna sehemu inaitwa Kisarawe, lakini toka aingie huyu Jokate, unaona yani zile jitihada anazozifanya. Tunasikia kelele zile za Makonda kwa Dar es Salaam mji wangu, Dar es Salaam mji wangu, lakini unakuta kwa serikali inaiendesha Dar es Salaam, wakati unamuona yani Jokate maendeleo anayoyapiga na ile hatua mwenyewe anayoifanya, ushanifahamu eh? Kwa hivyo naamini kwa wanawake wakiwepo wenye uwezo kama ule, watoto wadogo, vijana wana nguvu bado, wana elimu, basi wanaweza. Isipokuwa ndo hivyo, hatupewi ile chance. Unajua hatupewi chance tofauti na nchi nyingine, yani kama huko nje sisi tulikuwa tuna prime minister mwanamke, kwa hivyo wala hakuna nini, na najua New Zealand wana kiongozi wao mwanamke, kwa hivyo tayari wanajua kuwa mtu yeyote anaweza kufanya kile kitu, lakini Waafrika bado tuna zile akili kwa mwanamme lazima niongoze, bila mwanamme siwezi kwenda. Kwa hivyo hicho pia nahisi kinaturudisha nyuma
Naturudisha nyuma. Yeah, ni kweli.
sana.
Ni kweli hivyo venye unasema. I think pia wanawake wa Kiafrika most of them wamelelewa kwamba mwanaume ndio kiongozi. So mpaka msikize chenye mwanaume anasema.
Yani hiyo kitu mi nakaa nakaa nakuwa naongea sana na watu, mtu anakaa na kuuliza kwa nini hutaki kuwa na mume, kwa nini hutaki kuwa na hichi, unakaa yani unajiambia why, kwa nini yani maisha yangu mimi mwenyewe naweza kuendesha, kwa nini lazima niwe na mwanamume pembeni wa kuniendeshea maisha yangu? Yani ni vigumu ku understand, lakini ukitoka nje ya nchi tayari unafungua akili, unajua kwa ni akili za ujinga zile tunazopeana kwa uwe hivi uwe hivi.
Exactly.
Kwa hivyo ni sawa na hiyo kuwa ni sawa na hiyo kuona mzungu ni kama Mungu.
Yeah, ni kweli.
Tukiondosha ile, tukiwaona kuwa ni watu wa kawaida, tukiwaona wazungu ni watu wa kawaida, basi naamini kuwa tutafika mbali na naamini kuwa tutafanya mambo mengi, lakini kwa kuwa bado tunayo ile
Yeah, kitu kimoja Waafrika wanafaa waelewe ni kwamba mzungu hajawahi tokea akawapenda.
hata siku moja.
Mzungu ana shughuli na nyinyi sababu anawatumia. Ikifika point aone hizo benefits azipati, yani haezi akakutumia tena, ndio utamuona true colors za mzungu.
Ah, sawa sawa.
Na nikisema mzungu namaanisha hata mwenye ameoa Mwafrika anaishi na Mwafrika. Most of them hata wenye wameoa Waafrika wamewaoa either sababu wanaweza cheza nao venye wanataka, wanawasikia na wanajua Waafrika ni wavumilivu, wanaweza kutreat venye wanajisikia. But the minute utamuonyesha, the way you're treating me sitaki tena, then you will see their true colors. Hata kazini watajifanya venye wanakupenda, venye wanakupenda. Unajua sisi Waafrika tuko hard working, hatufanyi sick, yani useme uko mgonjwa ukachukua sick leave, uko kazini throughout hata kama uko mgonjwa, lakini so they know this, ndio sababu wanakutolea meno, wanakutolea meno.
No.
But ikifika mahali uonyeshe, you know what, I can do what you guys do, then you'd see their true colors.
Yeah. Na wanakuwa hawapendi, unajua wanakuwa hawapendi wakikuona ile unapiga hatua ambayo wao hawajai expect.
Mimi nasema from experience.
Yaani wanakuwa wanachukia, wanachukia mpaka basi.
Yeah. Wanachukia sana. Kwanza mzungu akikuona maybe uko aone gari ni nzuri, alafu ukiangalia ndani aone ni Mwafrika. Utaona sura zao. We, hey, utaona sura zao.
Yaani wala sio uongo. Mi hapa napoishi yani the whole street yani ni wazungu watupu. Mi peke yangu ndo Mwafrika na watoto wangu. Kwa hivyo kuna kipindi nilikuja nikawa niko na gari, basi wanawatuma watoto wao, yani unajua walinivunjia kioo, akanivunjia loki, umeelewa? Ile yote kwa sababu wanahisi kuwa katika hapa wenye gari ni watu wachache, kawezaje huyu kuwa na gari kabla sisi hatujawa na gari, umeelewa?
Kwa nini wewe?
Basi yani wakanitia ile tafrani mpaka nikaamua niiuze gari, nikasema no, no, no chance, sitaki usumbufu huu, kwa sababu huku kutengeneza gari nayo ni very expensive. Kwa hivyo unajikuta kwa kila siku unarudia mambo yale kwa yale. Kwa hivyo ukikaa ukiwa understand walivyo, unakuwa wala hakupi tabu. Kwa hivyo kwa mimi na wahisi watu wa kawaida sana.
Unawadharau kabisa.
Sasa ile kitu ndo mie hukaa nikawaambia watu, ile mtu anokaa akakwambia kwa bwana mzungu sijui hivi na hivi, naambia wazungu ni watu wa kawaida, isipokuwa sisi ndio tunafanya ile kuwa mzungu akisema kitu lazima pengine mimi nifanye, kama akiwa ni mpenzi wangu basi tena mimi ni hewa wa bwana, hewa wa bibi. Naambia lazima tukae tujielewe, tujielewe sisi sasa hivi Waafrika tujielewe, tuweze kuinuka. Bila hivyo hatuwezi kufika. Na nasema mi yani, tukiwa na watoto wetu yani tuwafundishe yani yale mambo yetu ya kikwetu, umeelewa eh? Kwa sababu unajua mara nyingi tunakuwa tunatiwa ile nini ya kuwa mtoto unamzaa huku, kwa nini anazungumza lugha nyingine, kwa nini anakuwa hivi?
Yeah, kabisa.
Yani ni kitu ambacho wanahisi no, hawawezi, yani hawapendi. Lakini ukikaa ukiangalia watu wanaotoka weupe, wengine wanaotoka mfano kama Poland, Romania na other country, wanazungumza lugha zao na wanazungumza, unanifahamu eh?
Yeah, wanazungumza lugha zao.
Sasa sisi wa Afrika unatukuta saa nyingine tunakata yale mambo ya kuwa lugha yetu, watoto wetu, yani kuzungumzisha lugha, kwa sababu tunahisi akiwa anazungumza Kizungu kwangu mi ndo raha ile, yale mambo ya kuwa unarembesha rembesha Instagram, sijui kwenye status, kama Kizungu ni kitu cha ajabu sana.
Na unajua sasa hiyo bado ni ile akili ya kukua colonized. The thing is, Africans have to realize kizungu sio kabila yetu. Kizungu walituletea wao waliotucolonize. Yeah, hiyo sio lugha yetu. Of course ni sawa, tunasoma ndio tuweze kuwasiliana. Tunafaa tuzungumze kizungu ndio tuweze kuwasiliana hata na watu wa nchi zingine. Lakini utasikia mtu ana criticize mwingine, sijui kizungu chako kibaya. Sasa ulitaka mwenzako aongee kizungu kizuri, kwani yeye ni mzungu?
Ndo hapo sasa, au mtu anamuhisi mwenzie kuwa, yani mtu anakuona kama huongei English vizuri, anakuona huna elimu, na inawezekana ukaona elimu kuliko hata huyo mwenye kujua Kizungu.
Sasa hiyo bado ni hiyo mentality. Yeah, kuliko. Yeah, unajua unaweza ukawa grama yako unaweza iandika vizuri sana tena kabisa kabisa, lakini ikawa maybe pronunciation yako sio sawa, sababu wewe hujakulia England, hujakulia America, yani umekulia maybe country ambayo haiongei kizungu, lakini ukiambiwa uandike unaandika sahihi kabisa.
Ushanifahamu?
Some people fail to understand that. Na hata isitoshe huenda ikawa pia unaongea lugha zingine nyingi, sio lazima mtu ukue eti unaongea kizungu sijui kama nani, sasa ndio itakuletea nini? That is what Africans fail to understand. Na mimi huwa nakuwa surprised nikiona mtu hata hajawahi toka out of Africa, lakini ukimsikia je accent lake la Kiamerika tena.
Yani mimi ndo unakuwa unanimaliza, yani wananimaliza hapo.
Aki mimi, alafu mimi one thing nikisikia Mwafrika ambaye ana try to fake the accent, yani na kudharau yako mwisho, na kudharau kabisa, because akili yako,
Yani bora uwe na accent yako ile ya Kiafrika, tayari mtu anajua kwa huyu ni from somewhere.
yeah.
Ushanifahamu eh? Mimi kuna watoto wangu, mimi watoto wangu yani, na mimi nilifanya hiyo mistake ya kuhisi kuwa yani wasipojua nikiwafunza Kiswahili watakuwa wako behind wakianza skuli kwenye English. Sasa hivi na regret yani, sasa hivi inanibidi nawafundisha Kiswahili kwa nguvu. Kwa hivyo ile tunaburuguzana, umeelewa? Na tayari wameshakuwa yani, mtoto miaka 7 miaka 8 tayari ile English imemwingia kwenye nia yake, lakini nawafunza Kiswahili kwa sababu nasema najua sasa hivi ule umuhimu wa kwa nini kwa watoto wangu nataka wawe na lugha ile ya nyumbani. Na hiyo kuna mwanamke Mjamaika ambaye babake ni Mjamaika, mamake mzungu, alikuja akanambia, unajua kuna kitu mimi nataka nikwambie, hakuna kitu kizuri kama asili. Anasema watu wengi wa Afrika wengi, yani sisi watu weusi wengi hatupendi asili zetu, lakini ananiambia wafunze watoto lugha yako. Ukiwafunza watoto lugha yako, yani asili yako haipotei. Yani kama alinifumbua macho, unajua ile tunahisi kuwa akienda Bongo atajua, akienda sehemu fulani atajua, lakini ukweli lazima tuwafundishe, lazima tukae tutake lugha zetu, yani tupende yale kule tulikotoka. Ukiwaona Wahindi hata waweko wapi, Kihindi lazima watazungumza lugha nyingine, lakini Kihindi ni must. Kwa hivyo nakaa nasema kuwa no.
Hata ukiwasikia accent yao bado huwa iko hapo hapo, hawachange accent yao.
No. Mimi Kila siku watoto wangu wananiambia, "Mami, kwa nini huongei accent yetu?" Naambia, "Sikiliza, mimi nimetoka Afrika, siwezi kukaa nikaumiza kichwa changu sana kutaka accent ya hapa. Nyinyi mmezaliwa hapa, kwa hivyo mtakuwa na accent ya kwenu. Mimi niacheni na accent yangu hiyo hiyo ya kugombana mitaani." Umeelewa eh? Lakini ni vizuri, yaani nahisi ni kitu kizuri kukaa kujielewa. Na sisi wenyewe kama ni Waafrika lazima, yani lazima tushikane sasa hivi. Hamna huyu katoka Kenya, huyu katoka Uganda, huyu katoka wapi, kutupiana madongo. Lazima tusimame, yani kwenye mambo ya utani utani, kwenye mambo ya social media ni social media, lakini kwenye mambo ya maendeleo nahisi kuwa tunahitaji ku learn more na ku do more.
That's true.
Yeah.
Na sasa unahisi kwa mfano sasa wewe ukienda holiday nyumbani uende kwa hoteli, na kwa hiyo hoteli bado kuna mzungu pia na yeye ameenda holiday, unahisi kwa nini Mwafrika wafanyakazi hapo watamtreat mzungu better kuliko wewe, hata kama mnalipa the same amount bado watamtreat mzungu, watamwonyesha mzungu more attention, yani kumwonyesha like it's something special kuliko wewe? Kwa nini hiyo tabia iko ndani ya Waafrika?
Yani hiyo nahisi ni ile tulivyojiweka tayari. Yani unajua ile kuwa kuna siku niliangalia program wanasema kuwa black people wanahisi kuwa mtu mweupe ni mungu wao, ni sawa na mungu wao. Kwa hivyo bado tunayo ile kuwa no, lazima nimuoneshe huyu kizuri zaidi, lazima nimtreat huyu vizuri zaidi, lazima yani tuna ile ku overdo it. Na hiyo sio tu kwa mtu mzungu, yani ukikaa ukiangalia, ukiwa huko mfano Tanzania, ukiwa una rangi kidogo, una rangi tu ile kuwa mimi ni mweupe kidogo, tayari unajihisi utafatwa na wanaume, utapendwa na watu, utaolewa, umeelewa? Lakini mtu ukiwa mweusi tayari tunajiwekea kwa mtu mweusi hana thamani. Kwa hivyo ukikaa ukiangalia sasa hivi watoto wengi au Waafrika wengi wanahisi kwa bora nitumie cream nikae niwe mweupe ili tu niwe kama standard ile ya mtu fulani, kitu ambacho yani kwangu mimi nahisi kuwa ni kujishushia, yani kuondosha ule uhalisia wetu. Kama sisi ni Waafrika lazima tukae ile natural way, ushanifahamu eh? Japo kuwa wengi wao hatuelewi au hawaelewi kuwa natural ni beautiful. Wao mtu anahisi kuwa mi mweusi ni mbaya, kwa hivyo subiri, nataka nijikoroge mpaka niwe Mwarabu. Sasa ukishakuwa Mwarabu una achieve nini? Kwa hivyo kwenye mahoteli, yani sio kama nini, mimi nikienda holiday mara nyingi, yani ukikutana kama na situation kama hizo, nakuwa naondoka saa nyingine sehemu, kwa sababu nasema kwa mimi nimezaliwa hapa, najua kila vichochoro, yani mjenge mnavyojenga, lakini najua kwa sipotei somehow. Kwa hivyo nitaondoka, nitakwenda sehemu nyingine, kwa sababu bado nakuwa nahisi ile kuwa after all ile kwa nimefanya kazi, nimejituma miaka hiyo nilokuweko huku, nikienda nyumbani nahitaji ni relax, nahitaji ile peace of mind, lakini mtu hakupi ile peace of mind basi tu kwa sababu anakuhisi kuwa wewe mweusi. Ah, no way. Yani nakuwa napingana na hicho kitu vibaya sana. Kwa hivyo watu hukaa kanisi kwa nadharau, yani wewe unadharau, yani sijui kwa sababu ndo unajiona unatoka Ulaya. Naambia hapana, yani napenda mtu anitreat equally, unipe ile respect ambayo mimi nakupa wewe. Siwezi nikakupa wewe respect just because uko hivi na hivi. No, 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 no. Wewe unaniheshimu na mimi nakuheshimu, kwa hivyo tunaheshimiana. Nimekuja hapa ikiwa niko kwenye queue, mimi niko mwanzo, huwezi ukanikiuka ukenda ukamfata mtu mwingine alafu ndo uje unifate mimi. No way. Umeelewa? Kwa hivyo yote hii nahisi ni ile kuwa tunaabudu abudu, tuna ile kuabudu. Tukiacha kuabudu wazungu tukiwahisi kuwa ni watu wa kawaida, mbona maisha bado still yatakwenda? Na ubaya wao kuwa watu wa mahotelini hawaelewi kuwa kuna watu weusi ambao hawajazaliwa Tanzania au hawajazaliwa Kenya au Uganda.
Hawaja exactly.
Ushanifahamu?
Wamekwenda pale, pengine mtu ni Black America, pengine mtu anatoka Jamaica, anatoka Brazil, anatoka kwenye nchi nyingine ambazo kuna watu weusi, lakini kwa kuwa wao ni weusi wanahisi kuwa kila mtu ni kutoka hapa, kwa hivyo wanajishushia masoko. Ushanifahamu kinini hasa ile, yani wanashusha hadhi ya biashara zao wao wenyewe.
Na hata wajue sometimes ukitreat mtu mweusi vizuri, especially wale wenye wameketi Europe, anaweza kupatia tip nzuri zaidi kuliko mzungu, maanake anajua the kind of situation uko in.
Yeah.
Yeah, but utaona mtu anakuonyesha dharau just because wewe ni mweusi. Mi nishaona those kind of situations, na kusema kweli since nimeishi hapa Europe nimekuwa yani I can address, yani naweza nikiona una behave hivyo, then I tell you okay, then just leave it. Nitaenda mahali nitapewa, nitatreatiwa vizuri and it's okay. Not because eti I need that, but I just need to kuwaelimisha watu kwamba sote tuko equal. Huyu mzungu akifariki hatapelekwa buchari ukuje umkule, no, atazikwa kama vile wewe venye utazikwa. So why should I be treating this human being better than the other one? Yeah. But mi sijui Afrika tutachange lini, because the problem is also even here. Hata utaona wasichana wengine just because mtu anadate mtu white, yani utaona anadharau Waafrika, wanaume wa Kiafrika. Okay, you must sio lazima uwapende, but treat them like your brothers.
Anakuangalia.
Maanake I believe each one of us ako na brother. Yeah, na babako pia ni mweusi. Just imagine your father is also a man, na mamako pia ni mweusi. So kwa nini ni mtreat mtu mweusi vibaya just because I'm dating a white person? Why? Yeah, and the opposite too, black men too, especially black men wenye wanajihisi wako na pesa kidogo, they treat black ladies a little bit bad, like wanadharau black ladies, but they don't really know that these white ladies wenye wanawafuata hawawafuati kwa mapenzi most of the times. Maybe wanawafuata either sababu ya hiyo sex, maybe they are fucking good, ama wamewafuata sababu ya pesa. Because na nikimaanisha hivyo namaanisha especially those who have good jobs and those who have like wanacheza mipira, footballers. Maanake kuna footballer wengi wa Afrika, na uki observe vizuri those footballers wanakuanga na white ladies most of them.
Wanachukua wazungu ndo kwa sababu ile mtu ana, yani mimi ndo kitu hicho ambacho kinakuwa kinanishangaza, ushanifahamu eh? Nasema okay, unaweza ukampenda mzungu, sio vibaya, unaweza ukampenda mzungu vyovyote unavyokuwa nini, nategemea na vile malezi pengine au wewe mwenyewe liking yako, lakini bado unakaa unaonesha ile respect kwa watu wengine, ushanifahamu eh?
Yeah.
Kama hivyo unavyoongelea, ni kweli uoneshe respect kwa mimi na kurespect wewe kama dada yangu, sio kwa nakuona pengine kama mtu tu, sikuelewi elewi, niko na mke wangu, pengine mke wangu mzungu au mume wangu mzungu, kwa hivyo wewe you are nothing, ushanifahamu eh? Ni kitu ambacho kinakuwa hakipendezi, hakipendezi kabisa kabisa. Lakini yani kwangu mimi, kwa nyinyi watu ambao mna platform kubwa kwenye media, yani ni vizuri yani mambo kama haya mkawa mnaweka siku mna address mkiwa kama mko live, mnaingia live, mnakaa mnazungumzia vitu kama hivi. Nahisi kuwa Waafrika bado tunahitaji kuamka, yani tunahitaji kuamka kwa mambo mengi sana, kwa sababu bado yani tuko na yale mambo, yani tunahisi kwa tunapiga hatua, lakini kwa East Africa nahisi kuwa bado tunakwenda ile hatua ndogo ndogo, hatua ambayo kwenye mambo mengi, yani kwenye vipengele vingi bado tunapiga hatua yani hatua ndogo sana, tunapiga hatua alafu tunarudi nyuma,
Yeah, ni kweli hivyo venye unasema, ni kweli.
kwa sababu yani sasa hivi ukiangalia mfano kama kwenye mambo ya mziki kila mmoja ana ushabiki wake, mimi niko timu hii, mimi niko timu hii, mimi niko timu hii. Lakini ukija mfano kama kwa Nigeria sasa hivi watu sio kama hawana timu, wana timu, lakini utakuta kuwa wanawasupport wa Nigeria wenyewe basi tu kwa kuwa ni wa Nigeria.
Wanawasupport wote.
Sasa sisi mfano kama sisi wa Tanzania, wa Kenya na Uganda, mziki wetu ambao unafanana, baada ya kuwa sisi tusapoti, yani soko letu likue, Utakuta mtu yani tunadidimiza zile kazi, na sio kwa tunadidimiza kwa sababu ya kuwa nini, hatuelewi bado, bado tunahisi kwa ile kwa mbona pengine wazungu wana team na wao, pengine huyu anapenda Beyonce, huyu nini, lakini ukikaa ukiangalia anampenda Beyonce, lakini pale pale pia unamkuta anampenda Jennifer Lopez, pale pale anamsapoti mtu mwingine, umenifahamu eh? Kwa hivyo kusapoti yani kazi mbalimbali ni kitu kizuri. Kwa hivyo ni mambo kama haya madogo madogo ambayo tunaweza tuka make difference, hasa kwa maongezi na hususan katika mambo ya platform. Wa Afrika tujikubali.
Yeah, hata mi nilisema, there's a time nilisema Waafrika, it has to begin with us accepting ourselves. Yani mpaka tujikubali, because most of us hatujikubali. Yani hata I think hata hatujielewi.
Hatujikubali na wala hatujipendi yani. Unajua ile mtu hatujipendi.
Yeah, exactly.
Unakuta mtu pengine yuko mnene anakaa na anakuwa yuko so depressed. Nime gain weight, nimekuwa hivi. Okay, it's part of life. Fanya mazoezi utapungua. Umeelewa eh? Au huyu niko mwembamba sana, sina matako makubwa, nataka hiki.
Yeah,
Umenielewa eh?
yeah.
Vitu ambavyo vyote mtu anaweza akafanya ukaachieve. Kwa hivyo kwetu sisi bado tunayo yale mambo ya kuwa mi bwana niko hivi, au pengine mimi sitaki hivi. Tutakapojikubali na kuwa na self esteem nzuri, basi tutafika mbali. Isipokuwa sasa hivi bado hatujielewi na bado tuko ile, yani tuna matatizo mengi ya akili ambayo hatutaki yani ile kuadmit au hatuna uelewa. Umeelewa eh?
Yeah, I think pia jamii pia inachangia sana. Kwa mtu amekuwa akiamini sasa kama hiyo point ya watu tuseme wanawake hawajikubali rangi yao, mtu unaanza kujikoroga ndio ukuwe Mwarabu. So unajua pia wanaume, mi naweza sema pia wanaume ndio wanachangia kwa hiyo issue, because wanaume wanatend kuchukua wanawake wenye wako light, alafu kama uko dark they categorize you as ugly. So mtu anakuwa anafanya nini? Ana opt, okay, wacha tu nijilighten ndio nikuwe poa, ndio nikuwe attractive.
Ndio nipate mwanamume.
But
Yani tatizo mimi nasema wanawake tuna sana tunakuwa tunahisi kuwa nataka nifanye hivi kumridhisha mwanamume.
yeah, no,
Lakini pia wanaume, yani kwa wanaume wa Kiafrika, mimi nilivyokaa kuangalia wanaume wa Kiafrika, yani ndio wako ma hopeless kabisa saa nyingine, kwa sababu hawajui kwanza anataka nini.
exactly.
Sasa hivi atakuwa na mwanamke huyo mzungu, atakwenda ataoa mke mwingine Mwafrika mwembamba, atakwenda kuoa pengine mke ana mchepuko huko wa rangi ya kijani. Kwa hivyo unamkuta mtu yule yule mmoja ambaye katafuta mwanamke anomuhisi kwa mimi namtaka huyu, basi tulia naye, kama kweli hii ndiyo type yako, tulia naye. Lakini hawezi kutulia. Lakini sisi wanawake kwa kuwa bado hatuelewi ile kuwa mwanamme, yani hata akwambie vipi, atatoka kwa huyu aende kwa huyu, akitoka kwa huyu anakwenda kwa huyu, ushanifahamu eh? Kwa hivyo unakuta ile kuwa tuna akili ya kuwa oh no, watu weupe. Unajua hata wanawake sio wengine tunayo ile kuwa yani hakuna wanaume waaminifu kama wanaume wa kizungu. Unajua ile tumetiwa nayo kwenye roho kwa wanaume.
Hiyo nilikuwa nafikiria kitambo. Saa hii si ukweli, si ukweli. Yani wanaume wazungu wana cheat, hata usifikirie, yani wana cheat vibaya sana. Maybe yule maskini ndio mwaminifu. Manake unajua pia Waafrika hawajui kama kuna wazungu maskini.
Yeah.
Eh? Kwanza Afrika, ushaona mtu ako barabarani ana mahali pa kuishi. Huenda wazimu ndio wako barabarani peke yake Afrika. Afrika hata ukuwe uko maskini vipi, una kijumba chako cha matope mahali unaingia unalala. Huku
Na kama huna hata hicho kijumba, una ndugu, una jamaa, unakwenda unalala hata ukumbini.
wako kwa barabara wanalala barabarani.
Unajua mi nakuwa na sana hiyo, nakuwa nawaambia sana watoto wangu na nawaambia sana ndugu zangu, kaka zangu waliokuweko nyumbani, nawaambia yani nyinyi hamuelewi maisha ya Ulaya. Maisha ya Ulaya sio kama nini. Huku ni bahati, unaweza ukapata, unaweza ukakosa. Ushanifahamu eh?
Kwa hivyo wako watu wanakuwa nini, basi ukaa saa nyingine nikienda out wakinipigia ile video call, niko town, wanakaa wanaona ile watu, yani watu wanalala nje, naambia watu wanalala nje tena hapo, naambia uzuri wao ikija sama, ikiwa ni winter, naambia wanapoteza maisha pia, kwa sababu nje ni baridi baridi kabisa.
Ni baridi.
Ushanifahamu? Sasa sisi ukiweko Afrika mtu anahisi kuwa mzungu bwana he, yaani mzungu hana lolote. Sasa mzungu mie na mzungu mie nina thamani, maana nimekaa niko ndani kwangu ninalala nikiamka, ye yuko nje huko akakaa na anaombaomba tu, pensi ngapi, pensi ngapi.
Yeah. Alafu utawaona wakidharau Waafrika. Ah, mi ndio wanasema bwana, ni kama hujaishi huku ndio utaanza kuadmire. Alafu sometimes utaona wazungu wenye wamekuja Afrika, yani huku ndio maskini wa mwisho. Alafu utaona venye wa Afrika wanawashobokea, hizo hawajui kama huyu ndio maskini wa mwisho akirudi kwao.
Ehe, na unajua mara nyingi unawakuta wale watu wanaosafiri kwenda Afrika. Mimi kuna siku nakwenda kuchukua chanjo ya malaria kabla sijaenda zangu nyumbani. Basi huyu dokta mzungu akanambia unakwenda nchi gani? Nikamwambia naenda Tanzania. Akanambia mimi nilienda Zanzibar nikakaa mwezi mzima, yaani nilienjoy japo kuwa umeme ulizimwa hapo, yani katika hiyo mwezi mzima, wiki 2 wiki 3 umeme umezimwa, lakini ananiambia nilienjoy yani ile hospitality ya watu. Kwa hivyo mtu kama yule ni msomi tayari anakaa anachukulia kuwa no, nataka nirudi tena kwa sababu ya ile hospitality ya watu anayoikuta. Kwa hivyo ukute pengine kakutana na watu wastaarabu, pengine kwake yeye kahisi ile kuwa yani huku hakuna mtu anonijali, lakini nimefika kule na nimetritiwa kama Mungu mtu, kwa hivyo nahitaji more, umeelewa?
Anataka arudi tena ndiye atulitiwe kama Mungu. Yaani mimi wanasema ningekuwa nina uwezo, mi ningerudi tu nyumbani wafukuze wote wazungu wenye wako huko wana invest.
Kwa hivyo ni
Yaani unajua most of the times chenye watu hawaelewi, kama hoteli nyingi Africa zina belong to people from outside. So that means hata pesa wakipata, pesa haziketi Africa, pesa wanazipeleka kwao. So the only thing wanafanya maybe wenye wameajiriwa hapo ndio wanasaidika kidogo, na hata hivyo huwa hawalipwi vizuri. Yaani Africa we are just fucked up.
Na unajua mie nasema zamani, unajua zamani serikali ilikuwa inamiliki vihoteli hoteli viwili vitatu na Waafrika wenyewe tulikuwa tukimiliki, lakini sasa toka tumeanza ile kuwauzia sehemu wao kuendeleza zile biashara, yaani ndo tumekuwa tunajitia tafrani zaidi, unajua, kwa sababu tumekuwa yani kama ile mtu unaambiwa kama Zanzibar, mtu anachukua anapewa mkataba wa kumiliki ardhi kwa miaka 100. Sasa we fikiria miaka 100, miaka 100, hata akifa yeye, watoto wake, wajukuu zake, yani hata hiyo ukija ukiipata hiyo ardhi wewe, ilo jengo pengine mtu tayari kashaliharibu haribu zamani. Miaka 100 ni mingi sana. Sasa anakaa anasema kuwa ni ukosefu wetu sisi wa akili au kutokujiweza ile kukaa kufanya vitu. Lakini nahisi sasa hivi serikali kama Tanzania bara, nahisi rais mwenyewe yani kakaa kaona kwa wazungu yani ni watu wa kuburuza buruza watu. Kwa hivyo naona anakataa kataa sana, anakataa kataa sana mambo ya haya misaada misaada sijui nini na basi
Yeah, wakutumia. Mi nilikuwa simpendi, lakini sasa nimeanza kumpenda. Yaani ni kama ukiketi ukia observe kila kitu, yani hata heri yeye. Yaani kama Kenya sasa sijui yani Kenya sasa ni kama ina belong to China. Maanake China wamenunua kila kitu Kenya. Yaani deni wanalo kubwa Kenya, sijui watakuja kufanyaje yani.
Umeelewa eh?
Watakuja kukuta wanafukuzwa.
Wana
Yaani wewe na familia yako, Wachina wanakuja wanasema you belong to us. Unaanza kuuliza shikamoo.
umeelewa eh? Mie ndo unajua vitu kama hivyo ndo vinakuwa vinatia hasira saa nyingine, kwa sababu unakuta kwa viongozi hawapei ile attention, na unakuta pengine kulikuwa kuna viwanda, kwa sababu nakaa nasema Afrika ni sehemu ambayo kunaweza kukaanzishwa viwanda wakatengeneza vitu vingi, umeelewa eh?
Na kwa uwezo, sio kama hawana uwezo. Hiyo mikopo wanayochukua, wangekuwa wanachukua mikopo wana invest kwenye mambo ya maana, sio barabara tu. Yaani Waafrika sasa hivi na barabara kama wandawazimu, lakini wajenge viwanda, wajenge, yani watengeneze vitu kuwapa watu ajira.
Eh.
Wakisha kufanya hivyo watakuwa wanaweza kulipa, lakini sasa wao mtu anaenda anajenga yeye nyumba, anachukua pesa anaenda kupeleka benki ya sijui wapi huko. Sasa we unakopa na we unaiba hizo hizo pesa unazozikopa.
Alafu nani atabaki kusumbuka? Wananchi.
Eh.
Yaani mi hata sijui, I don't even know tunaweza fanya nini kusaidia Afrika kwa kweli.
Mi nahisi ni elimu, yani elimu na naamini kuwa wanajitahidi, wako watu wanaojitahidi kuelimisha, lakini kama huku yani kama tunaanzisha pengine kianzishwe kama group kwa watu sisi tuliokuweko nje, kuwaonesha ule uhalisia. Unajua kama wao wazungu wanakwenda zile sehemu mbaya mbaya za Afrika, wanaonesha huku kwa Afrika ni very poor. Mi mwanangu, mtoto wangu yuko miaka 7 wa kiume, tunatoka nje, ananiambiaje, mama, mi sitaki kwenda Afrika anymore, kwa sababu alivyokwenda Afrika alikuwa mdogo, kwa hivyo hana kumbukumbu ile ya kuwa nimekwenda na kuko vipi.
Eh,
Ananiambia Afrika hakuna maji masafi. Namuuliza kwa nini unasema Afrika hakuna maji masafi? Nimeona kwenye TV watoto wanakunywa maji machafu. Wanakunywaje? Ananiambia ntilie maji. Kwa hivyo kaeka mikono yake hivi miwili, anatiliwa maji alafu anakunywa hivi. Kwa hivyo anahisi kwa Afrika hakuna maji masafi, kuna maji machafu tu, kwa sababu ndio kitu anachokiona kwenye TV all the time. Kwa Waafrika hawanywi maji safi. Kwa hivyo tuchange, wachange pesa uende wakaweke visima. Naambia unajua kwa Afrika ni sehemu chache sana zilizokuwa zina maji machafu. Sehemu nyingi zina maji masafi, tena maji mazuri kuliko hata sisi. Naambia huku Ulaya hakuna maji machafu.
tena maji matamu
Unajua huku sisi tunakunywa maji machafu. Basi nawaambia unajua sisi haya maji ya chooni haya wanakwenda wanayasafisha safisha, alafu wanayarudisha tena humo humo.
wanayasafisha, yeah, wanayasafisha, wanarudisha tena kwenye machupa, sisi tunakunywa.
Umeelewa? Sasa basi nimekaa nikamfahamisha, basi nimekaa namwambia, nataka nimwambie kakaangu anirekodie video ile ya mifereji, afungue mfereji ili apate kuona. Kwa hivyo ni kitu kama hicho sasa kikifanywa vice versa, yale maisha ya Ulaya watu wanavyoishi, huyu anaweka clip ya sehemu zile zinazokuwa haziko vile vizuri wanavyohisi wao, kwa sababu unajua kila mtu anaonesha upande wake mzuri kuliko upande wake mbaya.
Yeah.
Mimi nilikuwa naamini zamani kuwa Marekani yani ni nchi tajiri, yani hakuna mtu mwenye tabu, hakuna mtu. Lakini sasa hivi ile ukikaa ukiangalia Wamarekani maisha yao wanavyoishi, na nahisi kuwa ni watu wengi walikuwa nayo hiyo akili ya kuwa Marekani ni nchi tajiri kuliko dunia nzima. Ukikaa ukiangalia kuwa wana rate kubwa ya homeless, wana rate kubwa ya watu, yani vifo vilivyokuwa viko havina nini, hawana hata insurance zao za hospitali. Kama huna insurance huwezi kutibiwa, umeelewa? Kwa hivyo ni mambo mengi unayakuta ni mateso, lakini kwetu sisi bado tulikuwa tunahisi kuwa ni jambo zuri, tunahisi kwa yeye nataka niende Marekani, nataka ni yani mimi sisikii lolote, nataka niende Marekani.
Yeah.
Lakini maisha hayako hivyo yalivyo,
Yeah, ni kweli wazungu huwa wanaonyesha the bad things about Africa. Sijui kwa nini, but it's true. Most of the times wanaonyeshanga only bad things. Na sometimes wakionyesha kitu nasema, my God, just imagine nyinyi mkienda Africa in the rich places, nyinyi mtaona nyumba ambazo hamjaiona hapa. Manake hapa kitambo ufikie mahali umeona nyumba nzuri, yani unatembea unazunguka hadi uione hiyo yenye itakufanya macho uyakodoe.
na unaweza ukachukua miaka hata hujaiona hiyo nyumba nzuri.
Hakuna, hujaiona. Yeah, nasema mwache kudharau, yani you should go and visit, muone, alafu ndo mwanze maybe kujudge. Manake watu wanaenda wanachukua video mahali penye panakaa vibaya, mnakuja mnaanza kuonyesha watu. Hata mimi naweza zunguka nikichukua mahali kwenye kunakaa vibaya because kuna sehemu kunakaa vibaya.
Yeah, umeelewa? Sasa nakaa nasema tukiondosha ile, na nahisi watu wakiona maisha ya Ulaya yalivyo, kwa sivyo hivyo wanavyo portray kwenye vichwa vyao, kuwa ni kawaida tu maisha ya nini. Kwa hivyo ile elimu tukiikuza sisi tunaoishi huku nje, Wao wenyewe wataweza kujiamini na kuamini kuwa naweza nikaishi Afrika na nikatengeneza maisha yangu yakawa mazuri kuliko mtu anoishi Ulaya. Kwa hivyo nahisi yani ni idea nzuri hasa kama nyie wenye platform kubwa, yani ni kuanzisha tu, kuanzisha program hizi ndogo ndogo, kusema kwa okay, tunaweka clips YouTube, tunaweka clips nini unajua kuna baadhi ya watu unawakuta wanafahamisha, wanafundisha mambo kama hayo, wanasafiri mtu nchi mbalimbali kuonesha maisha yalivyo, lakini ni watu wachache ambao watapata ile access ya kukaa kuangalia kile kitu. Na hasa kwa Afrika, unajua Afrika sasa hivi watu mie nadhani ndio hivyo sana, watu wanapenda Instagram, wanapenda yani mitandao kama hivyo YouTube. Kwa hivyo vitu kama hivi vya mafunzo ni sisi wenyewe hasa ni watu wenye page kubwa kukaa kuelimisha.
Yeah, but unajua I think the problem with us Africans, mtu anafikirianga, "Ah, that's not my problem, si lazima nielimishe, mtu mwingine ataelimisha." But sasa usipoanzisha, nani mwingine ataanzisha?
Ah, kweli yani unakaa ndo hivyo tunakuwa tunahisi kwa atatokea tu mtu iko siku atafanya, lakini kwa sasa hivi mi I'm good.
Yeah. Which is not true. Mpaka mmoja achukue step, maybe mwingine wa support. Yeah.
Yeah. Ah, too long. Usipige kelele wewe.
So, yeah, I hope things will get better with Africa because it's a pity. Manake sisi hatufai kuwa tunateseka. Yani like we have everything, everything. Unajua wazungu huwa wana import almost everything. Eh? Hawana chochote, wana import almost kila kitu, lakini wao wako more organized, kila kitu kiko organized. Yani si kama Africa. Yani Africa hakuna kitu watu wanataka kutengeneza on their own, they just want to depend on white people. Na ndio sababu pia wana treat wa Afrika, wana treat wazungu then kama Mungu, because they are brought up, viongozi wamewafanya watu wakuwe wanaamini everything is about white people. So wanaamini hatuwezi hema, hatuwezi breathe. You saw the topic?
Yeah, I think I saw something about people favoring like white men, white people.
White people, white men, exactly. Yes, white men. Why black people treat white people better than blacks.
Yeah, they treat them differently.
Yes.
Yeah, that's right.
So what do you have to say about that? What do you think is the reason why?
I don't know. I think they see them like being superior or something. Because I remember there's a time I went to a supermarket with my boyfriend. And the funny thing, I was the one who had money. Like I was the one who was supposed to pay the items we had bought. But these guys were giving him a lot of attention, and like me, you know,
Yes.
it's like I was really ignored, you know? And at the end of the day, I was the one who was paying bills.
Yes.
So I don't know why people like, they really treat these people like gods.
It's funny. Yeah, it's true.
Yeah.
It's true. When you have even when if you are in Africa with a white man or with a white person, they automatically make some different price because they think, oh, okay, money is there,
Yeah. Yeah, that's right.
which is not true anyway.
Yeah. I've encountered such stuff. Yeah. So let me say if you're like taking a tuk-tuk from somewhere and let me say it's like 100 Kenyan shillings, then they'll have to maybe double it or like triple it. Or maybe if you're buying something, you know, because you're with a white person.
Yes.
But yet these people don't know that also those white people, they hustle
Yes, exactly.
just like us. They're not really different. Yeah, because I had an opportunity last year, 2019. Yeah, I visited Germany it was my first time, by the way, to go to Europe.
Yes.
And I had a different perspective of Europe because I thought maybe they're a bit well off than us, but there are also some people who are really struggling, picking bottles. So if these people could see like how these people are struggling, I don't think they will like treat them the way they are treating them. Because when someone sees a white person, they just see money. Or if maybe like yeah, if maybe like a white person tries to like court like we Africans, they automatically see that, oh, this guy is rich.
That's true. Yes, that's true. But they don't really know that basically sometimes if you have a good job, Africa is the best place you can live without stress.
Yeah.
But Europe is a struggle, a lot of stress.
Yeah.
But because some of us, we already found ourselves here and you have already started, so you just decide I should pull it off.
Mm-hmm. Yeah.
But if you, kama mimi ningeulizwa, if I was asked before
Mm.
I come here, if I was, kama ningeonyeshwa in a film how life will be here, then I would have decided, okay, I'm going to stay.
Yeah. Yeah. You'll rather choose Africa.
Yeah, I'm going to remain in Africa. But since I was here and I was feeling ashamed to go back and start new because kila mtu ashaendeleza maisha yake, and you come here, you start from zero, you have to learn the language, you have to struggle to go to school, and you have to struggle also to make money to eat because you don't have hapa hauna wazazi, you're just alone.
Yeah. Mm. Yeah, that's right.
So
Alafu hakuna mtu wa kutegemea.
yeah, hakuna mtu wa kutegemea, you're on your own. So kama mimi ningeulizwa that back then, I would have chose my Africa, but I'm here and I'm grateful. See, some of us Africans, we are so hardworking, so you struggle, eh?
Yeah.
And the only good thing hapa Europe is una chance.
Yeah. Mm-hmm.
If you're not lazy, you have all the chances to make your life different.
Yeah. There is opportunity.
Kuna so many opportunities. It's not like Africa. Sometimes you might be uko qualified, but you don't have a chance.
Yeah. Yeah. Yeah, hiyo ni ukweli. Yeah, because what we Africans don't know is that, okay, like sisi, we are really blessed, you know? Africans, we are really blessed, except that we don't have that opportunity, unlike our counterparts. Lakini mi pia kama it's like to choose where to stay, I mi hata wanapatanga ugumu like to move there. 'Cause naona bado huku bado tuko sawa.
Yeah, that's true. That's true. If it
Ijapokuwa kupata kazi ni shida, eh?
shida.
Like, but if you are not corrupt, if you are not corrupt in Africa, I think tungekuwa mbele kiasi.
Yeah, tungekuwa mbele because Africa tuko na kila kitu.
Hatungetamani kwenda huko.
We are so rich.
Lakini
We are so rich. This is why people take everything from us.
yeah.
Hawana chochote. But because tuko corrupt na tuko organized, that's why tuko behind.
Kabisa.
Eh? And I don't know what can be done to change that. It's sad, but the truth. Africa hatufai kukua tunateseka because we have everything.
Yeah, bado tuko mbali sana.
Yes.
Yeah, that's true. Nasema bado tuko nyuma sana.
Yeah.
But if we had the same opportunity as those people, like Africans tungekuwa matajiri sana because we have everything. We have everything, the mines, the food, we have everything.
Utaona wakiona mtu mweupe in Africa, utaona venye wanamshobokea, yani they treat them different. But the truth is these people back here, maybe it's the most poorest person.
Yeah, kabisa.
Yeah,
That's true.
but we can't blame them anyway because where some of them have never been here, they don't really know the difference. But me, I will never treat a white person.
Yeah, ni vizuri mtu utembee. Ni vizuri mtu atembee ndio ajue like what's on the other side.
Ndiye ajue. Alafu,
Lakini mtu akiona tu mzungu anaona pesa.
yeah. Which is okay. Kama unaona tu pesa umtumie, they also used us. But the thing is that what is wrong ni kuona like, okay, if this is because he's white, he's rich.
Yeah.
So you treat him better than mweusi. So you make a black person nearby feel bad just because of your behavior. Yeah, that is what I find wrong. But kama unaona this is money I have to use, well and good, go and use.
Walitucolonize, walitutumia.
Yeah, hiyo ni ukweli.
But yeah, but Waafrika, some of them, they should be, I think they should be educated. Watu wajaribu kuwaelimisha most of them wajue kwamba just because he's white doesn't mean he's a genius, it doesn't mean he's better than a black person. You don't have to treat this human being better. Ukikuja kwao, they won't treat you good. They won't treat you good.
Kabisa, because when they come to Africa they are really treated like kings. Lakini si tukienda huko kwao unabaguliwa, yani kuna venye unaangaliwa.
Yes. Unabaguliwa.
You can go to these markets, alafu labda wewe ndio Mwafrika peke yako, or a restaurant. There's a time I was at a sauna and I was the only African. Lakini the way they look at you, hata mwenyewe you feel small. Hata mwenyewe unaweza kujishuku, you feel small.
Okay, I know what you mean. Mimi especially huko kwa zao na unapata mtu anakukodolea macho. Mimi nikiona unanikodolea macho, nakukodolea back. Yeah, nakukodolea back. Kitambo maybe ndio ningeogopa, but right now, no, I don't allow them to look down upon me.
Yeah.
You kodolea me macho, I kodolea you back.
Unajua saizi you've mingled with them.
Yes.
Unajua saizi inakaa umekaa huko sana, so you've mingled with them.
And
Sasa unajua tabia zao, you understand the language better.
yes.
Hata mtu akikusengenya, you can know who they
Yeah, that's true. Because before ilikuwa siwezi nikaongea their language, so I used to keep quiet. But right now ukiniangalia vibaya na kuangalia vibaya.
Yeah.
Na ukiendelea kuniangalia ikizidi na kuuliza hujaiona mtu mweusi. Yeah.
Yeah.
So then ukienda to that extent, then they feel ashamed. So sometimes maybe hawakuangalii because ya ubaya, but kuna venye unaweza angalia mtu, you make the person feel uncomfortable.
Hiyo ni ukweli. Yeah, especially ukienda kwa hizi remote places, unajua kuna kwanga na hizi like these towns ambazo ziko in the outcasts, unaona sasa.
Yeah, villages, wanaitanga villages.
They okay, like they rarely see like blind, yeah. They rarely see black people. Sasa mtu anakuangalia pako na feel, hey, kwani nakaa aje?
Me, I live in a village, so I'm used, huwa wananiangalia my kind of dressing pia wananiangalia. So na mimi nishazoea kuangalia back, yani. Wakiniangalia na waangalia.
Yeah.
Unajua kuna hata mimi naweza angalia mtu, but so ile unakodoa macho kabisa, yani una make somebody to feel really really uncomfortable.
Alafu unaona biashara. Yeah. That's true.
So the thing is, I think black people should just know that the way they treat white people when they come to their places is not the way they will treat them when they come to their place.
The same way they treat us.
In fact, hata ukienda supermarket zao sometimes, hata kama ni mahali wanaangalia, unajua kama vile kwa shopping, maybe kwa manguo, wacha nipeane mfano kwa nguo, duka za manguo.
Yeah.
Unajua kuna zingine ama hizi shopping malls wanakuanga na wale private detectives ama sijui ndio private what, wenye wamesimama hivi, hauwezi jua kama ni anaangalia maybe kama kuna mtu anaiba.
Yeah.
They will concentrate more on a black person just because you're black than a white person.
Than on the white person.
Yeah. It doesn't mean automatically maybe unajua maybe if there's a black kuna black people who maybe steal, but unajua why they will categorize that kama ni frequent ni because ukihesabu ratio ya weusi ni ndogo kuliko ya weupe.
Yeah.
So hata weupe wakifanya, they won't see it like more than wanaiona like for black people.
Kuliko yao ya weupe.
But
Yeah. So akiona tu mtu mweusi, kama kuna mweusi mmoja aliiba, nyinyi wote ni waizi.
yeah, nyinyi wote ni waizi. Ama unakuta sometimes kama umeketi maybe kwa bus
Yeah.
ama kwa train, unakuta hawataki kuketi near that place just because wewe ni mweusi.
Like kama kuna wakati nilikuwa Dortmund nikaona the way wana treat au nini au ma blacks, yeah, like on the street polisi anatoka tu huko anamsimamisha, ameshashikwa trouser, leta makaratasi zako nini, yani anaona tu kabisa huyu ni drug dealer.
Yeah.
They don't even know huyu mtu ametoka nchi gani, wanaona tu kabisa huyu ni drug dealer. Pako nashangaa.
Labda mtu ako tu kwa mambo zake anatembea.
Yeah, but unajua pia weusi wengine pia wanaharibu most of the times, ni kweli most of them wanakuwa wanafanya hizo vitu, so inakuwa hata wenye wako innocent wanadhalilishwa.
Yeah, especially Nigerians. Hiyo ni ukweli. Unajua pia ubaya pia Waafrika pia wakienda huko pia badala ya kuhustle they just like destroy their names, unaona? Wengine wanafanya mambo illegal.
Exactly.
Sasa wanajua tu just like Nigerians.
Wanafanya, but unajua kwa nini wanafanya mambo illegal? I think especially those Nigerians, I think wakikuja huku they expected eti kuwe life is so easy, like pesa ziko kwa barabara, sijui nini, nitakuwa tajiri within a night.
Eh,
So wakikuja hapo una find that for anything you have to sweat.
yeah, maisha ni ngumu.
Na wao wanataka pesa za haraka haraka. So what do they do? Wanaanza hizo mambo za hizo, eh?
Ya mambo zao za nini za wash wash nini drugs. Yeah, because I think wanakwanga na ile wanasikianga watu wanasema wazungu wanatupa vitu kwa street, nitaenda niokote TV, niokote nini.
Yeah. But si hao huwa wanarokota, wana ship.
But once they reach there, vitu ni different. Eh?
Huwa wanarokota, especially hao West Africans, huwa wanarokota rokota hizo vitu zenye wazungu wanatupa, wanaziweka kwa container, wanapeleka kwao kuuza.
Yeah. Yeah, because I also have, yeah, hata Uganda, most people do that. Unaonanga watu, kuna watu wengi wana import hizo vitu, wanaleta huko wanauza.
Yeah.
Yeah, because I've seen some people doing that kind of business. Wana import vitu wanaleta.
Yeah, wanauza. For electronics maybe ni better juu unajua vitu zenye zinakubalika kuingia hapa ziko more controlled than sio hizo vitu feki feki za Kichina. Of course hata kama ni made in China huku imekuwa controlled.
Yeah,
Yeah, si kitu ya kuharibika overnight.
yeah, with good quality.
Lakini hizo vitu zenye zinakuja Afrika, Mungu wangu. Yaani Wachina madude yote yenye haieleweki wanapelekanga tu Afrika.
Yeah, I think huku Africa tunapewanga like the second best. Kama wazungu akipata kama like the first class, unapata zenye zinakuja huku ni kama like rejects ama like the second class, unaona?
Exactly. Yeah. Exactly.
Na bado nauziwa expensive.
Na bado unauziwa expensive. Yeah.
Sasa wanadhani tu ah, hii ni brand, like this is a certain brand, but ikikuja huku unajua it is the same brand, kumbe the quality differs. At the end of the day unaona unashtuka, unaona si the same na ile yenye unajua.
Yeah.
It's just like makeup. Mtu unanunua makeup kwa sababu umeona labda Kylie, but it's not the same Kylie ambayo mnauziwa Ulaya.
Exactly. Hey, unakuta umejipaka makeup, una sweat, uso una shine, utafikiri umepaka mafuta ya nazi.
Yeah.
Yeah. Na ni makeup. So
Yeah, that's true.
ni feki. Yeah, unajua that's it.
Yeah, kabisa.
Unaona Afrika mnaletwa mafeki, ma designer feki huku. Akuingii designer feki. Designer feki kwanza hata polisi anaweza akakucontrol akikushuku. Uko airport unatembea akucontrol na aangalia apate ni feki.
Yeah.
Nakwambia ndio hivyo, unalipa fine.
And have you noticed like these online shops ambao wanauza vitu on Instagram, let me say the second hand clothes. Someone like anaona, for example, Primark. Mtu anaiongelea hiyo Primark yake that this is the original Primark. But I wish wangekuwa wako huko wakajua like Primark huko it's very cheap.
Yeah, Primark ni ile ya maskini.
Yani mtu venye yeah, lakini venye huku Kenya mtu amepost to go Instagram like cause huwa na buy like second hand clothes, but venye mtu ataiongelelea whereby anaisell as if anasell Gucci just because it's Primark, but ajui like Primark huko the €3 unapata dress ka dress, but mtu anadhani Primark, I think in the back of their head they think that Primark is like kwa class moja na kina Gucci ama LV, because the way they sell those stuff, yeah, because
Oh my God.
There are some online shops I normally buy from, but nikionanga akiadvertise vitu from Primark and the pricing anaiweka a bit higher than any other brand or any other dress.
Oh my God.
Kisa na maana it's a Primark, it's a name, it's a brand. Mpaka nasemanga, I wish wangekuwa wanajua tu what is Primark. Na wazungu wenyewe wengine wanasemanga ni plastic. Nguo zao ni plastic, hizo nguo za Primark ni plastic.
Yeah, hata zinanuka chemicals, yani ukiingia kwa hiyo duka unashikwa, unaanza kuumwa na kichwa sababu ya hiyo chemicals zinanuka.
Yeah.
Ai, jamani. Primark ni ya maskini.
But huko akisikia tu ni Primark, ni ya mahasla.
Yeah, maanake ukiwa na euro 2, euro 3 unanunua kitu.
Unavaa. Ni ukweli. But mtu anaona tu, it's a Primark.
Yeah, which is okay. It's okay, maanake sio sote hatufit in one place. So, but
Yeah, but the way they hype it, the way wanai hype just because,
the way they had somebody will be hyping, then it's wrong.
yeah, hata mtu atadhani jamani hii ni brand ya nguvu kweli just because ni ya Ulaya ati ni Primark.
Yeah, kudanganya wenye hawajawahi fika Ulaya.
I think wanaisikia tu ama mtu ana Google. Yeah, I think they just Google anasema, ah, Primark it's a clothing store na nini inajulikana huko. Mtu anaona kabisa, ah, hii ni kitu kali, acha niuze bei ya juu. Wewe hata kitu ambayo umenunua Eastleigh na ya Primark hakuna tofauti.
Hakuna tofauti. Hata heri ukanunue mitumba.
Eh, kabisa. Mitumba tu za kawaida.
Haya.
Anyway, it was nice talking to you.
So
Thank you guys for watching. Please subscribe, like, comment, and stay tuned for the next debate. Bye bye.